Unaweza ukapewa stori nzuri kabisa. Mimi hata Mungu amenituma, unajua sio shida yoyote, mimi ni mtumishi wa Mungu. Yaani kuna stori nyingi ambazo unaweza ukapewa na mistari na maandiko ukaelekezwa, lakini kama nia yako na msingi wako from the beginning umeshajua mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, wa pili atakayeshiriki mwili wangu ni mke wangu au ni mume wangu. As long as wewe hujamilikishwa mwili wangu, you cannot touch me. Hawezi kukugusa, huwezi kumgusa. Bado wewe sio mwili wangu wala mimi sio mwili wako. Hatuwezi tukasema tunalala pamoja, tunafanya maisha kama vile ni mume na mke kwa sababu tunafunga ndoa miezi 3 ijayo. No, tumeitiwa utakatifu, tumeitiwa usafi wa mwili na roho zetu. Na hivyo ile discipline tutakayoitunza na kuionyesha ningali kijana ndiyo itakayonipa nguvu kuendelea nayo hata ningali katika ndoa.